Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo ikumbukwe kupitia shirikisho hili basi waliweza kuzindua michuano mipya, michuano ya African Super League, ambapo michuano hii tunaona kwa upande mwingine kutoka kwa rais wa soka la shirikisho barani Afrika CAF Patrice Motsepe, raia wa Afrika ya Kusini, amethibitisha kuwa michuano ya African Super League itaanza kutimua vumbi mwezi Oktoba mwaka huu na kuongeza kwamba kutakuwa na jina jipya kwa ajili ya michuano hii ili kuvutia wadhamini zaidi katika michuano hii mipya ya African Super League, ambapo ifahamike kwa sasa michuano hii itakwenda kubadilishwa jina na haitoitwa tena African Super League. Novemba 29, 2019, CAF ilitangaza rasmi kuanzishwa kwa michuano ya African Super League ikiwa na lengo la kuongeza mapato makubwa ya kifedha yanayotarajiwa kuzidi dola milioni 100 ambazo zitatumika kuboresha miundombinu na kukuza mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika kwa vile vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League. Ifahamike, akizungumzia sababu za michuano hiyo kubadilishwa jina, rais huyu wa shirikisho la soka barani Afrika amesema baadhi ya wadhamini wakubwa wamesema historia ya Super League barani Ulaya haikuwa nzuri na kubainisha kuwa jina Super lina maana hasi kwenye soka. Kwa hiyo awali michuano hiyo ilipangwa kuhusisha timu 24 katika makundi ya timu 8. Lakini katika uzinduzi wa Super League itaanza kwa kundi moja la timu 8 ambazo timu hizo tayari zimeshaweza kuwekwa bayana timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League. Timu ya kwanza ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, timu ya pili ni Al Ahly kutokea Misri, timu ya tatu ni Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, timu ya nne ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, timu ya tano ni Horoya kutokea Guinea, timu ya sita ni Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, timu ya saba ni Simba Sports Club kutokea Tanzania na timu ya mwisho ni Esperance de Tunis kutokea katika nchi ya Tunisia. Lakini katika hizi timu 8 basi kuna taarifa zinadai kwamba huenda Horoya wasishiriki michuano hii, kwa hiyo nafasi hii kwa sasa amepewa Enyimba kutokea Nigeria. Lakini taarifa zikufikie kwamba CAF ilitangaza kuwa mshindi wa michuano hiyo atapata kitita cha dola milioni 11.5, ambapo fedha hizi ukizibadilisha kwa hela za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 25, huku kila timu ambayo itakwenda kushiriki michuano hii basi itaweza kuweka kibindoni kitita cha dola za Kimarekani milioni 2.5, ambapo fedha hizi ukizikonvert kwa hela ya Kitanzania basi ni zaidi ya bilioni 5 ambazo Simba watakwenda kuzivuna katika michuano hii mikubwa ya African Super League ambayo itakwenda kutimua vumbi mwezi Oktoba. Lakini habari kufikia ni kwamba tayari poti kwa ajili ya kwenda kuchezesha draw ya michuano hii mikubwa ya African Super League zimeshaandaliwa, ambapo poti ziko poti mbili, na katika poti hizi basi kwa upande mwingine timu ya kwanza katika poti namba 1 ni Al Ahly, kuna Wydad kutokea Morocco, Esperance kutokea Tunisia na Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Hizi ndizo timu ambazo zinaunda poti namba 1, lakini poti namba 2 inaundwa na TP Mazembe kutokea Congo, Enyimba kutokea Nigeria, Simba Sports Club kutokea Tanzania na Atletico Petro de Luanda kutokea Angola. Kwa hiyo tunaona katika mfumo wa poti hizi basi kwa upande mwingine Simba kwa sababu iko poti namba 2 atakwenda kupangiwa mpinzani kutokea poti namba 1, anaweza kuwa Al Ahly, Wydad, Esperance ama Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kuwa mwakilishi pekee katika michuano mikubwa ya African Super League wewe umezipokea vipi? Na kama unaipenda Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment hapo kwa comment katika wapinzani hao wanne ambao Simba draw itakwenda kuchezeshwa. Je, unatamani kuiona Simba ikipangiwa nani? Je, ni Al Ahly, Wydad, Esperance ama Mamelodi? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.